So nilikuwa nawaambiaga tu mimi watu nilikuwa mnene, nilikuwa mnene, lakini watu walikuwa hawaamini mpaka nilipoona comment ya Agrey, okay, Agrey jamaa mmoja ambaye nimesoma naye yani amini sekondari. So guys, mimi nilikuwa mnene, sawa, nilikuwa mnene sana. Nilipomaliza form 4 pale nilipata miezi fulani likizo ndefu, so nilikuwa mnene zaidi. Hicho ni kipindi ambacho niliamua mimi kubadilisha maisha yangu. Mimi mpaka leo babu ananiita bonge, bibi ananiita bonge, hata mama unasikia damu bonge, yani licha kuwa na six pack hawaamini kama mimi sio bonge. Na kitu ambacho najutia ni kutopiga picha wakati naanza. Ujue wakati sisi tunaanza namaliza kusoma soma O level kulikuwa mambo hakuna mambo ya simu, ile mzazi anakukatalia kuna simu, hakuna simu, soma kwanza unajua. So nilijutiaga kuto kupiga picha, lakini niliweza kubadilisha maisha yangu within miezi 2.5. Okay, like resistance training. Mimi nilikuwa sifanya mazoezi ya kuruka ruka, mnaruka kila siku. Yalikuwa sio mazoezi yangu. Na formula yangu mimi ambayo nilikuwa naifanya kwa sababu hiyo nilikuwa nakimbia sana, nilikuwa naishia kunipa inflammation kwenye magoti. Na wengi ambao wanakimbia na uzito mkubwa sasa hivi ni swala mlioni, lakini miezi michache au miaka kutoka sasa mtakuja ku experience afu mnachokifanya leo kinakuja kuumiza miaka 5 ijayo. So kuna siku nilikuwa nabadilisha nguo zangu za zamani. Nilikuwa nazitoa nazitoa nazitoa. Kila kivaa kubwa, kila kivaa kubwa, kila kivaa kubwa. Yaani like hiyo stage ipo na sio zote ambazo utazibana zitawezekana. Kwa hiyo endelea kupungua, endelea kupungua. Sije kwambie mtu wewe mbona unakonda sana? Mbona fanya hivi? Mbona fanya hivi? Huo ndio mwili wako. Huu yaani mwili wako huwezi kupungua, kupungua. Itafika wakati utapungua, utabaki kwenye standard yako. So keep pushing. Mimi nilikuwa sifanyi diet. Yaani nilikuwa nafanya mazoezi sana, most resistance. Nilikuwa sina mazoezi ya kurukaruka, ila mazoezi ninayofanya mimi wengi nikiwapa leo mtoboi. Okay, it is pure calisthenics. Okay? Yeah, nilikuwa kibonge, kibonge sharp. Kibonge guys, either wewe mwembamba wewe mnene, unaanza transformation yako, piga picha itunze. Watu waje kuuliza, "Hey, unene uko wapi? Watu uone." Nikamwambia nilikuwa sina picha, mnataka kuamini. Ndio ninachokijutia leo. Kimwambia mtu nikiwa bonge hawaamini. Mpaka nilipopata comment ya Gray leo. Kaambiwa mwanangu ulikuwa kibonge, akasema, "Ah, amini bora wewe unakumbuka. Mimi sikuwa sina picha, sina nini." Mpaka leo najutia. Usilinganishe mafanikio yako na mtu mwingine. Mimi nipungua kwa miezi 3 haimaanishi na kupungua kwa miezi 3. Wengine mtachukua mpaka 12, wengine mpaka miezi 24. It's happening. Tunatofautiana. So keep pushing guys. So, niliweza kutengeneza, yani kuondoa tumbo, kutengeneza miguu, kutengeneza mgongo, kifua, kila kitu kwa kutumia mazoezi ya nyumbani bila kutumia kifaa chochote. Ndio maana mimi mtu nikiona beginner anaenda gym huwa namshangaa unaenda gym kufanya nini? Kwanza unaweza kupoteza body composition yako, unapoteza vitu vingi, yani uwezo wako wa kufanya vitu kwa kutumia mwili wako. So kama unaanza, achana mavyuma vyuma, focus na kutengeneza mazoezi kwa kutumia mwili wako tu. And speaking of tumbo, tumbo linakuwa la mwisho kuondoka guys, nisiwafiche. Sawa, mimi nimepungua sehemu ndogo, lakini tumbo bado linaendelea kuwepo. So mnaofanya mazoezi miezi 2 mnataka tumbo liondoke, na wasikitikia sana. Tumbo litakuwa la mwisho kuondoka, lakini litaondoka taratibu, inamaanisha litakuwa kubwa ya kuboa, lakini kitu cha mwisho kuondoka.